Habari kiganjani mwako Jumba TV. Leo tupo hapa hapa katika viwanja hivi vya kimataifa Julius Mwalimu Nyerere hapa maeneo ya airport hapa kwa ajili ya kumpokea samaha mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali wa Mbwana, ambapo siku ya leo anaingia rasmi hapa na atalakiwa na kupokelewa na baadhi ya waumini mbalimbali kutokea sehemu mbalimbali nchini Tanzania kwa ajili ya kumpokea mufti wetu, kwa ajili ya kuja kupata baraka. Wengine wamekuja kupata dua na wengine wamekuja kupata mambo mbalimbali, wengine wamekuja kuisikia sauti yake ya kwanza shekhe letu mufti wetu wa Tanzania. Ungana na Jumba TV na sisi sehemu nyingine kwa ajili ya kupata mambo mbalimbali hapa hapa, lakini angalia interview mbalimbali kutoka kwa miamba mbalimbali, kutoka kwa mama zetu ambao waliofika maeneo haya kwa ajili ya kumpokea mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali wa Mbwana. Asante na endelea kutazama.
Shukuru kwa mapokezi mazuri makubwa yanayothamini mahujaji waliokwenda kuhiji na yanayothamini vile vile kiongozi wenu na kule kurudi salama na kwa amani katika nchi yetu ya Tanzania. Kinachofuata tufanye dua ambayo yote itakuwa ina kila mmoja atie nia yake na dhamiri yake aihudhurishe moyoni mwake, ambayo nitaiomba hapa kwa niaba ya mahujaji wote wa nzima ambao leo wamehudhuria hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim al Allahumma sahhil lana min al-khayr kulla ma nurid wa najjina min ash-sharri kulla ma bifadlika ya latif ya latif ya latif ultuf bina fima jarat bihi al-maqadir. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbal Alamin, ambaye kwa ulimi wa mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mwenye kuvaana na amali anampa itakiwa. Mwenyezi Mungu haja zao waliokuja kutupokea wote. Mwenyezi Mungu aondoshee makero yao wote waliokuja kutupokea na Waislamu wote kwa ujumla, na itengeneze nchi yetu ya Rabbal Alamin, na utupe baraka katika shughuli zetu, katika biashara zetu, katika kazi zetu, katika nyadhifa zetu na katika mambo yetu. Mwenyezi Mungu yote yajalie yawe na kheri, na kila mmoja mwenye jambo lake mpe lile jambo lake. Haja Mwenyezi Mungu mpe haja yake. Mwenye maombi Mwenyezi Mungu muitikie maombi yake. Mgonjwa Mwenyezi Mungu mponeshe. Mwenye mambo mazito Mwenyezi Mungu yafanye kuwa mepesi. Tustiri aibu zetu vile vile. Na kuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbal Alamin, tuna haja ya amani kuendelea katika nchi yetu. Na tuna kiu kubwa na ari kubwa ya amani kuwepo katika nchi yetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbal Alamin, idumishe amani ya nchi yetu. Na jaalie nchi yetu iwe na baraka na masikilizano na maelewano na kheri tele ya Rabbal Alamin. Lakini tutakuomba ya Allah ya Rabbal Alamin, vile vile muhifadhi na kumlinda rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye na wasaidizi wake wote pamoja na serikali anayoiongoza kwa maslaha ya taifa letu. Mwenyezi Mungu tulinde kwa ulinzi unaojua wewe, tunusuru kama ulivyowanusuru mitume yako, na utuhifadhi kama ulivyohifadhi Qur'ani, ikawa ni kitabu la yatihi albatil min baini yadayhi wala min khalfi, hakiwezi kuharibika kitabu hiki mpaka siku ya Kiyama. Basi kwa hifadhi hiyo Mwenyezi Mungu na sisi tuhifadhi, lakini mfiche Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake wote kama ulivyoificha kamwili haionekani. Mwenyezi Mungu muimarishe na uimarishe kama ulivyoimarisha mbingu ukaisimamisha pasi na nguzo. Na wafanyakazi wote wanaofanya kazi katika nchi hii Mwenyezi Mungu wape baraka. Na wafanyabiashara wote wanaofanya biashara katika nchi hii Mwenyezi Mungu wape baraka katika biashara zao. Na viongozi wote ambao wanatuongoza Mwenyezi Mungu wape baraka katika uongozi wao. Na sisi watu wa dini Mwenyezi Mungu tupe nguvu na taufiki ya kuweza kusimama vizuri kwa ajili ya kunusuru dini yako na kwa ajili ya kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama makhalifa wa watu wako. Mwenyezi Mungu ndio muweza juu ya kila kitu, lakini ndio mwenye kustahiki kuitikia dua zetu. Wa sallallahu wa sallim ala Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ni Samaha Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali wa Mbwana ambaye anaondoka muda huu sasa hivi hapa kuelekea makao makuu ya BAKWATA Tanzania pale Kinondoni kwa ajili ya kuendelea kuwapa watu baraka, watu mbalimbali ambao wana pale kwa ajili ya kupata baraka na si kitu kingine. Ni Samaha Mufti Mkuu wa Tanzania ambapo amepokelewa kwa bashasha kubwa sana, amepokelewa kwa bashasha nzuri, bashasha kubwa sana. Ni Waislamu mbalimbali ambao wamejitokeza hapa maeneo haya kwa ajili ya kumpokea mufti wetu wa Tanzania, baraka yetu, shekhe wetu, mufti wetu, pia watu baraka, watu kupata dua, na tumeona ametoa na wakaitikia sana, ambapo hamu yao kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya kumpokea mufti. Hichi unachokiona, Waislamu wamekuwa ni wengi sana, hasa kutokea katika maeneo mbalimbali ya Tanzania, si kwa maana ya Dar es Salaam peke yake. Kuna mama mmoja ameongea, ametokea pale mkoani Kagera na amezungumza hapo. Waislamu wamekuwa ni wengi kutokea sehemu mbalimbali wakimlaki mufti wetu wa Tanzania na baadhi ya mashehe mbalimbali kutokea kule katika watu wengi, na hichi ambacho unachokiona ni kiandaliwa msafara wa mufti wetu wa Tanzania kuelekea pale Kinondoni katika kufanikisha zile dua. Tuendelee kutazama, tuendelee kuangalia mapokezi haya ya mufti wetu wa Tanzania na baadhi ya mahujaji wengine.